Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman wa alhiqna bi'ibadika as-salihin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Ahlan wa sahlan bikum wa marhaban ikhwati al-a'izza, katika kipindi chenu hiki cha hadithi ya siku. Miongoni mwa furaha kubwa tulokuwa nayo sisi waja, ukifikiria ile tabia yetu ya kumkosea kosea Mwenyezi Mungu sana, miongoni mwa furaha yetu kubwa tulokuwa nayo ni kujua kwamba tunaye Mola anayeweza kutusamehe makosa yetu. Katika silsila ya ahadith al-Qudsi ambazo tuliwahi kuzizungumza, ahadith al-Qudusiyya, tuligusia moja katika kipindi kilichopita. Allah anatuambia sisi waja wake, ya ibadi kullukum tukhtiuna laylan wa naharan, nyote biduni istithna mnanikosea usiku na mchana. Wala yaghfiru dhunuba illa ana, na hayo makosa yenu hayo wa kuyafuta ni mimi peke yangu. Fastaghfiruni aghfir lakum, kwa hiyo niombeni msamaha nami niwasamehe. As simple as that. Kwa hiyo miongoni mwa furaha iliyojaa katika nyoyo za waja, hususan wakosaji, almukhtiuna laylan naharan, sisi wakosaji wa usiku na mchana, miongoni mwa furaha iliyoamiri katika nyoyo zetu ni kujua kwamba tunaye Mola anayesamehe makosa na anatusisitiza katika maneno mengine anasema, yabsutu yadahu billaili liyatuba musiu nahar wa yabsutu yadahu binnahari liyatuba musiu llaili hatta tatlua ash-shamsu min maghribiha, hukunjua mkono wake ili aliyetenda dhambi usiku wakati wa mchana apate kutubu, na hukunjua mkono wake wakati wa usiku aliyetenda dhambi mchana apate kutubu. Na katika aya nyingi zilizokuashiria hilo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni sifa yake, qul ya ibadi, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Waambie waja wangu waliofanya fujo katika kunikosea, walioifanyia israfu nafsi zao, msikate tamaa na rehema zangu, msikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Inna Allaha, hakika kwa taukid, Mwenyezi Mungu yaghfiru dhunuba jami'an, anasamehe makosa yote. Hadha lutfullah, rahmatullah, minnatullah, adlullah fi khalqihi. Angalia namna ya huruma zake, utukufu wake na namna anavyotupenda sisi waja wake, hususan wale wenye kumkosea. Kukosa ni wote wanakosa, hata wale wacha Mungu pia wanakosa, hata wale waliokuwa karibu na Mwenyezi Mungu almuqarrabin wanamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana miongoni mwa watu walioahidiwa watakwenda peponi Walipotajwa sifa zao, baadhi ya waliotajwa katika sifa hizo ni wale wenye kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wakatubu dhambi zao. Naam, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqina. Man humul muttaquna? Alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra wal kadhimina al-ghayz wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah. Angalia katika safu ya wanaokwenda peponi au safu za hao muttaqun alladhina yunfiqun, nambari moja, fi sarra, katika hali zote, katika uzito na wepesi, wadhara, walkadhimina alghaidh, wenye kuficha hasira zao, walafina anin nas, wenye kusamehe wengine, wallahu yuhibbul muhsinin, na wale waliokuwa katika daraja ya kufanya ihsan. Walladhina idha fa'alu fahishatan, na wale ambao wanapofanya machafu, au dhalamu anfusahum, au wakidhulumu nafsi zao kwa hali min alahwal, dhakaru Allah, humkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, fastaghfaru lidhunubihim. Alladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah, mtaja Allah subhanahu wa ta'ala, hurudi wakastaghfiru kwa Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala akawasamehe. Fastaghfaru, wakaomba msamaha, lidhunubihim, waman yaghfiru dhunuba illa Allah. Furaha yake naye Allah huwa kubwa, kwa sababu yaalamu anna abdi hadha alima anna lahu rabban yaghfiru dhunuba falajaa ilayhi. Sasa leo biidhnillahi tabaraka wa taala nataka nikutajie ndugu yangu Muislamu moja katika hadithi ambazo zina faida kubwa sana kwetu sisi, na hii na kuomba uitumie katika adhkari zako. Mimi naye kukumbusha hadithi hii, wanaitumia sana hadithi hii katika nyuradi zangu za asubuhi na jioni. Adhkar, adhkari ni silaha ndugu yangu Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha adhkari, yani dhikri, dua mbali mbali, na hizi dua ndo silaha za mumin. Adduau silahul mumin. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula duaukum. Dua kama ingelikuwa si dua, Mwenyezi Mungu asingejali chochote kwa kipigo ambacho anataka kuwaletea watu, au kwa dhiki, au kwa mambo yoyote yanayowasibu watu. Dua ni moja katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umwepushia mtu jambo ambalo labda ni la makruh au jambo baya, kwa kuwa tu ameleta dhikri katika siku yake ile. Lakini pia kuna dhikri ambazo ukizisoma unasamehewa makosa yote au madhambi mengi ambayo utakuwa umeyachuma wewe katika mchana ule au katika umri wako, katika maisha yako. Katika hadithi yetu ya leo ni hadithi sahihi. Hadha alhadith rawahu al-imama almuhaddithin al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim. Hadithi imepokewa na hivi vigogo viwili, imamai almuhaddithina ambao ni Bukhari na Muslim. Ameisimulia sahaba wa Mtume Abu Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, Abdurrahman ibn Sakhr. Isikilize hii hadithi kwa nas, halafu tuishereheshe kidogo. An Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man qala fi yawmin 100 marra subhanallahi wa bihamdihi huttat khatayahu wa in kanat mithla zabadil bahr. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, muttafaqun alayhi. Ma a'zama hadha alhadith, ya lahu min hadithin ma a'zamaha, hadithi kubwa tukufu nzuri yenye kutupa hope na matumaini, hususan nahnu almudhnibin. Ni kila anayeisikia hadithi hii atapata hope, Na hakika vijana wangu, ndugu zangu, wenzangu, mtaitumia hii katika adhkari zenu za usiku na mchana, au asubuhi na jioni. Mtume anasema man qala, mwenye kusema hivi, fi yaumin, katika siku yake, mi'ata marra, mara 100, akayasema maneno haya subhanallahi wa bihamdihi, mara 100, maneno hayo ukayasema mara 100. Mtume anasema natija yake nini? Huttat khatayahu, hufutwa makosa yake. Huyo mwenye kusema maneno haya mara 100 hufutwa madhambi yake. Wa in kanat mithla zabadil bahr, hata kama yatakuwa mengi mfano wa mapovu ya bahari. Sisi ni watu wa pwani, tunaona tunapokwenda kule baharini yale mawimbi namna yanavyopiga, alafu yakatoa mapovu ya bahari. Ukiwa na dhambi mfano wa mapovu ya bahari, lakini ukawa una uradi huu unasema kila asubuhi na jioni, yatafutwa. Subhanallah, maneno madogo lakini faida yake ni kubwa. Lakini unadhani shetani anatuacha? Subhanallahi wa bihamdi, maana yake nini? Ametakasika Mwenyezi Mungu na kila mapungufu. Ukisema neno subhanallah, utakatifu wa mawi ni wake. Yani kila nakisa, kila aibu, kila upungufu ametakasika nao Mwenyezi Mungu, hana mapungufu. Lahul kamalul mutlaq wal jamalul mutlaq. Mwenyezi Mungu ni ukamilifu tu. Tukimzungumzia Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatuzungumzii chochote katika nakisa, ni ukamilifu ulio kamili wa Allah. Ndo subhana. Ni maneno mapenzi kabisa kwa Allah, yanapendeza sana. Katika hadithi nyingine Mtume anasema kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila arrahmani subhanallah bihamdi subhanallah alazim, subhanallah bihamdi subhanallah alazim. Sema kalimatani, kuna maneno mawili, khafifatani ni mepesi, ala lisani, hapa katika ulimi mepesi kabisa, lakini thaqilatani fil mizani, katika kilo, katika wizani ni mazito. Kwenye ulimi ni mepesi, lakini kiatia kwenye wizani ni mazito. Lakini pia habibatani ila rahman, yanapendeza sana mawili haya maneno kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni yepi? Subhanallah bihamdi subhanallah alazim. Ndo kama ile subhanallah bihamdi, ametakasika Mwenyezi Mungu na shukrani na wema wote na kila sifa njema ni zake. Ukiyasema maneno haya wewe na mimi kwa siku mara 100, huttat ay ghufirat kufirat, madhambi yake yote atafutiwa. Wa in kanat mithla zabadil bahr, hata kama yatakuwa mengi kama mapovu ya bahari. Famadha tantadhir? Suala la kujiuliza huwa tunajiuliza, na hapa mimi nauliza, tunasubiri nini? Tunashindwa kusema kwa siku subhanallah bihamdi subhanallah alazim? Tunashindwa kusema kwa siku subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra? Tunashindwa. Lakini utaona haya mambo ni madogo, lakini kunahitaji taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tunaambiwa la haula wala quwwata illa billah. Hakuna hila wala nguvu, hakuna nguvu ya kufanya ibada wala hila, ujanja wa kuepuka maasi, ila upewe taufiki na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu akikupa taufiki, yani mepesi haya, lakini liman waffaqa lahu Allah au liman waffaqahu Allah wa sahala lahu Allah wa hadahu Allah, ni mepesi kweli, lakini kwa yule ambaye atapata taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu atamuonyesha njia ya kufanya hayo, ni mepesi, lakini tunashindwa. Ni wachache. Asubuhi ukiamka unaikumbuka. Na ndugu yangu nikwambie, Dua na nyuradi ndiyo chakula chetu sisi Waislamu, ndiyo mwendo wetu. Bila ya dua na nyuradi sisi ni nothing. Ya ayyuhalladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Ya ayyuhalladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Mtajeni Mwenyezi Mungu sana, mdhukuruni, msabihini Mwenyezi Mungu kwa wingi. Kwa wingi ni mara ngapi unafikiri? Ikiwa ile siku ya Ijumaa Allah anasema fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Kumbe falah, kufaulu kumefungamanishwa na dhikri llahi kathira, kumtaja Mwenyezi Mungu sana sana sana. Kwa hiyo wale awliya Allah alarifuna billah alulama alajilla, kila wakati unapoona wao na tasbih na dhikri na tahlil na tahmid, wameona siri pale. Ukisoma sira ya mitume utakuta kila mtume alikuwa na dua zake. Nabii Yusuf alikuwa na dua zake, Nabii Yunus alikuwa na dhikri zake, Nabii Yaqub walikuwa na watu wa dhikri, watu wa dhikri, dhikri kwenda mbele. Mtizame Nabii Ayub alipokuwa katika hali zake za maradhi, Mwenyezi Mungu amemwonja, anasema wa Ayuba idh nada, alimwita Mola wake rabbahu, kamlingania, alimwambia nini? Rabbi inni massani ad-durr wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durr wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lilabidin. Angalia, alipomuita Mola wake kanyenyekea, kaleta dhikri, massani ad-durr wa anta arhamur rahimin. Allah imekuja ija fastajabna lahu, tukamuitikia kile alichokiomba, tukampa, tukamwondoshea dhara alokuwa nalo, tukampa na neema nyingine. Dhikri ndio imetatua matatizo aliyokuwa nayo. Wanasema wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Uradi wa Nabii Yunus Dhannuni, alipopelekwa akatupwa katika bahari, watu wakamtosa baharini, akaja samaki au papa akameza Nabii Yunus. Kumezwa kule kule, kapiga dhikri kwenda mbele. Dhikri yake aliyoipiga kule, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin fastajabna lahu, sisi tukamuitikia Allah. Anasema we, yani we royal dhamiru al-azama, fastajabna lahu, tukamuitikia tukamtakabalia dua yake kwa dhikri zake alizotuomba. Na hivyo hivyo Allah anasema si kwa Yunus, kadhalika nunjil mu'minin, watakaokuwa mfano wa hayo miongoni mwa waumini, wakafuata sera hizo hizo, wakapiga dhikri zao katika majanga yanayowafikia, wakamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi vile tutawaokoa kama tulivyomuokoa Nabii Yunus. Wa Zakaria, ukisoma Suratul Anbiya aya hizi zote utazipata pale, zimepangana. Wa Zakaria idh nada, na Zakaria naye pia, Zakaria alikuwa mkewe hazai, naye anataka mtoto, lakini pia akamuita Mola wake na kumwomba, rabbi la tadharni fardan wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu. Usiniache pweke ya Rabbi, nipe mtoto. Tukampa. Wahabna lahu Yahya, tukamwitikia dua yake. Wa aslahna lahu zauja, tukamtengezea mkewe, tukamwandaa vizuri. Alikuwa hapati siku zake akapata, hapati mtoto akapata. Aslahna lahu zauja. Yote haya ni mafunzo tunapewa sisi kutokana na nini? Umuhimu wa adhkar. Lakini sasa sisi kuyafanya haya inahitaji taufiki ya Allah. Ndio tumuombe Mwenyezi Mungu azidi kutuwafikia na tuwaombee Wale ambao bado hawajajua umuhimu wa dhikri, Mwenyezi Mungu awazindue, awalete na wao katika kufahamu umuhimu wa hizi adhkar, tena adhkar sabah wal masaa. Ukiingia katika adhkar sabah wal masaa utazikuta hizi vile vile, la alisema subhanallah bihamdi subhanallah alazim, utazikuta. Zitumie ewe ndugu yangu Muislam, kwa sababu faida yake ni kubwa. Faida yake ni ipi? Aidi alhaditha maratan ukhra, isome tena hadithi ya Abi Huraira almuttafaqu alayhi, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man qala, yule atakayesema, fi yaumin mi'ata marra, katika siku moja akasema mara 100 maneno haya, subhanallahi wa bihamdi, ametakasika Mwenyezi Mungu na kila mapungufu, na shukrani zote na sifa njema zote zinamstahiki yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Mara 100 ukasema maneno haya, huttat, atasamehewa khatayahu, yani khati'atuhu, makosa yake, wa in kana mithla zabadil bahr, hata kama hayo makosa madhambi itakuwa ni kama mfano wa mapovu ya bahari. Basi tudumu na istighfar na tumbembeleze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maneno mazuri, ikiwa tunajua kwamba sisi ni wakosaji. Tafuta maneno ya kuongea na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Alhalimu, mtu mwenye akili sawasawa, akiongea na mkubwa huwa anapanga maneno yake ya kuongea naye, kwa sababu asije akajikwaa ulimi, kwa sababu zillatul lisani ni aqwa min zillati rajul, au zallatul lisani a'zamu min zallati rijl. Nasema kuteleza kwa ulimi ni kuovu kuliko kuteleza kwa mguu. Bora uteleze mguu hata uvunjike utiwe pio pio, unaweza ukakaa siku nyingine ukarudi sawa, kuliko kuteleza ulimi unaweza ukasababisha kichwa kutolewa. Kwa hiyo unapozungumza na wakubwa unapanga alkalima qabla an takhruja min famik tuhasib alaiha alfa hisab. Neno tu kabla hujalisema kwanza unafikiria, je, likitoka katika kinywa changu hili litakwenda kupata makanan khalian fayatamakkanu fihi fadla tamakkun, litapokewaje? Lazima unapiga hesabu hizo. Huwezi kuongea na Mr. President kama unavyoongea na mimi, huwezi kuongea na waziri, huwezi kuongea na mkubwa wako kazini, manager, bosi, kama unapanga maneno yako. Je, kuongea na Allah subhanahu wa ta'ala, unabidi ujipange vizuri, unabidi ufikiri kabla hujasema unasema nini. Naam, kwa sababu ni Mola wako subhanahu wa ta'ala, khaliquk raziquk wa man yaghfiru dhunubak, huyo ndo mwenye kuyasamehe makosa na madhambi yako. Ndo yule mwenye kusema akasema qasadtu baba raja, mwenzetu huyo katika waliojua kumbembeleza Allah, akasema qasadtu baba raja wannasu qad raqadu wabittu ashku ila maulaya ma ajidu wa qultu ya amali fi kulli naibati ya man alayhi likashfi ad-durri a'tamidu ashku ilayka umuran anta ta'lamuha ma li ala hamliha sabrun wala jaladu laqad madadtu yadi bidhulli muftaqiran ilayka ya khayra man muddat ilayhi yadu fala taruddannaha ya rabbi khaibatan fabahru judika yarwi kulla man yaridu. Anasema nimeukusudia mlango wako ya Rabbi, sijaukusudia mlango wa mtu yoyote mwingine, maana kuna milango ya wengine nikikusudia nikenda nikigonga, watatoka wafanyakazi wao watanambia sayyidi alyauma raqidu, bosi amelala, hataki kuamshwa, bosi hayupo, bosi anakwambia njoo kesho kutwa, bosi anakwambia hataki kukusikia, bosi amekwambia hataki kukuona. Yote haya yanaweza yakatokea. Milango mingine ina mabawabu, milango mingine imefungwa ina makufuli, milango mingine ina pazia, lakini qasadtu baba raja, mimi naukusudia mlango wa yule ambaye anasema Mmoja alimsifu Allah katika hilo, anasema la tasalanna bunayya adama haja wasal alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdabu in tarakta su'alah wa bunayyu adam hina tasalhu yaghdabu. Usimuulize mwanadamu, usimuombe shida haja zako zozote, muombe yule ambaye mlango wake haufungwi. Mwanadamu ukimuomba hukasirika, lakini Mwenyezi Mungu ukiacha kumuomba ndo hukasirika. Angalia kinyume chake. Basi nimekusudia mlango wa raja, hope. Qasadtu baba raja wannasu qad raqadu, watu wamelala. Wabitu ashku ila maulaya ma ajidu, namshtakia Mola wangu yale nilokuwa nayo na kushtakia wewe ya Rabbi. Wa qultu ya amali, wewe ndo hope yangu, fi kulli naibati, kila linalonizonga solution yake iko kwako. Ya man alaihi likashfi dhurri a'tamidu, wewe peke yako ndiye ninayekukusudia na najua unaweza kunitatulia haya madhara na mambo yaliyokuwa nayo. Ya man alaihi likashfi dhurri a'tamidu ashku ilaika umuran anta ta'lamuha, mimi nakushtakia haya ya Rab, udhaifu wangu, shetani alivyonizonga, mabaya yalivyonikoroga, ulimwengu ulivyokuwa yote yanakushtakia, unayajua vizuri, si kwamba huyajui. Ashku ilaika umuran anta ta'lamuha mali ala hamliha sabrun wala jaladu, siyawezi haya ya Rab, mimi ni dhaifu ya Rabbi kuyabeba haya, sina uvumilivu, sina ushujaa wa kukumbana nayo, wa kugombana nayo, wa kuyaeka kifuani, siyawezi na kushtakia wewe ya Rab. Mali ala hamliha sabrun wala jaladu laqad madadtu yadi bidhulli muftaqiran ilaik, nimenyosha mkono wangu kwa udhalilifu nikiwa ni muhitaji, nahitaji kutoka kwako. Ya khaira man muddat ilaihi yadu, hakuna bora aliyenyanyuliwa na kunyanyuliwa mikono kama wewe ya Rab. Fala taruddannaha ya rabbi khaibatan, usirudishe hii mikono ya Rab ikiwa ni khaiba sufr. Fabahru judika yarwi kulla man yaridu, bahari yako ya Rabbi anazama, anakwenda kupokea kila mwenye kuogelea pale. Neema zako ni nyingi ya Rab, na sisi tusinyime, usitunyime katika fadhila zako, usitunyime katika rehema zako na msamaha wako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.